Warahmatullahi wabarakatuh. Jambo na karibu kwenye muhtasari wa habari. Jina langu ni Ramla Abdi. Mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro amesema hajui ni kwa nini aliondolewa kama mwenyekiti wa kamati yenye ushawishi mkubwa wa bajeti na matumizi. Nyoro anayehudumu kwa muhula wake wa pili alitimuliwa wiki jana na nafasi yake kuchukuliwa na mbunge wa Alego Usonga Samuel Atandi ambaye ni mwanachama wa ODM. Marekebisho hayo pia yalishuhudia washirika wa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kuondolewa katika nyadhifa kuu za uongozi bungeni. Akizungumza katika kikao cha kitaifa na waandishi wa habari kutoka afisini mwake, Nyoro amesema kuwa ingawa uteuzi wake ulizingatia mashauriano mapana, hakuna aliyemfahamisha kuhusu sababu za kuondolewa kwake.
You have been also very pivotal through the process that we have had in the position I occupied before, and I am really truly grateful. Just as a preamble, so that we are all on the same page, I live in Kenya, and therefore I know many things that are happening.
Tukisonga mbele ni kuwa seneta mteule Gloria Orwoba amedinda kusoma msamaha uliotayarishwa kwa ajili yake baada ya kurejeshwa kwa seneti wiki chache baada ya kusimamishwa kazi. Majibizano yalizuka kati yake na spika wa seneti Amason Kingi, hatua ambayo ilimlazimu kuondoka kwenye kikao bila kuomba msamaha kama ilivyoainishwa. Kulingana na Kingi, mojawapo wa masharti ya kurejea kwa Orwoba ni kuwasilisha ombi la msamaha kwa seneti baada ya kusimamishwa kwake kwa siku 79 kupunguzwa hadi siku 30. Hata hivyo, hili halikumridhisha spika ambaye amefichua kuwa Orwoba alikuwa ameruka sehemu kadhaa za ombi la msamaha lililoidhinishwa na kikao cha seneti.
It is happening to me now, but it is going to happen to you in the future, because I am not fighting anyone. I am actually saying I reported a case, it has not been investigated, and the powers that be are actually influencing a process so that I can incriminate myself and therefore perjure myself in a court case that is ongoing. I find this very unfair, and this being the upper house, Mr. Speaker, I want to say that I'm disappointed. And I want to say that I am not going to trade a salary for something that has not been investigated. I can stay without the salary. I can stay without the position, Mr. Speaker. And I still continue to say it is unfair that someone who has reported a matter is being taken through this.
Kwenye rubaa za kimataifa ni kuwa jeshi la Israel limesema kuwa linafanya mashambulizi makubwa katika ukanda wa Gaza, huku wizara ya afya iliyosimamiwa na Hamas ikiripoti kuwa zaidi ya Wapalestina 400 wameuawa. Jeshi la ulinzi la Israel IDF limesema linashambulia kile ilichokiita maeneo ya ugaidi ya Hamas. Huku mashambulizi haya yakiendelea, jeshi la Israel hivi karibuni lilitoa maagizo mapya ya kuhama kwa maeneo mengi. Mahmoud Abu Wafa, naibu waziri wa mambo ya ndani huko Gaza na afisa wa ngazi ya juu ya usalama wa Hamas katika eneo hilo, ni miongoni mwa waliofariki. Hili ni wimbi kubwa zaidi la mashambulizi ya anga huko Gaza tangu kusitishwa kwa mapigano kuanza tarehe 19 Januari. Mazungumzo ya kuongeza muda wa usitishaji mapigano Gaza yameshindwa kuafikia makubaliano. Mwisho wa muhtasari wa habari, mpenzi msikilizaji, utaweza kupokea habari zaidi itimiapo saa 4 kamili. Naitwa Ramla Abdi, Saum Makbul.
Kwa habari zaidi na matukio, endelea kutegea IQRAFM 95.0 au tupate mtandaoni moja kwa moja kwenye tovuti ya www.iqrafm.com au www.iqrafm.webradiosite.com tukuangazie yote yanayojiri. IQRAFM 95.0, idhaa iliyo tofauti.